Sawa, mpeleke hiyo kimbo ya Ruiru. Sawa? Haya. Haya, guys, nimemaliza kufanya delivery. Kuna watu walinunua jezi nilikuwa nawapelekea. Sasa jina ni Collins Omondi. Na mi hakuna kitu naogopanga ama hakuna mtu naogopanga. Na kuna watu wasitupime ujinga. Sawa sawa. Kuna watu tu, I have posted a video. So hebu enda usikize hiyo video kwanza ndio ukuwe na idea what I want to say here. Msituone matako yenyu. Sawa sawa. Yeah, we are not new on this platform. We are not new on this platform. We are not new. Labda wale wametoka Facebook. Msituone matako yenyu. Sawa? Msituone matako yenyu. I've posted a video. Sawa sawa. I've posted a video, enda usikie kwanza. Enda usikie kwanza hiyo video nimesema nini, alafu kuja hapo uongee. Nilikuwa nimefanya napelekea mtu delivery ya jerseys. Sawa sawa, nilikuwa napelekea mtu za jerseys ziko guys, by the way. Iko mbali sana. Hii ni jezi, hizi jezi zote ni 1000. Sawa sawa. All these jerseys are 1000. Different colors, black, green, red, white. Jezi za Kenya ziko. So usikae hapo bila jezi ya nchi yako, utakuwa mtu useless. I wanted to say something. So guys, this is the issue. Sawa sawa. Enda kwanza kwa hiyo video nimepost usikie nasema nini. Mimi siogopangi mtu yote. Na Diana Rose, usione watu wajinga hii TikTok. Wajinga ni wenye wametoka Facebook sasa hivi venye tunaongea wakakuja hapa. Wacheni kutupima akili. I don't see an issue with Malisafi giving us documents za cancer za sister yake. Cancer is not a secret disease. It is something people are living with, people are containing. Mnanisikia? Malisafi, toa, wacha ndio tumalize hizi, toa documents kwa kamera. Ama leta sister yako aongee. Miss Kara aliongea akiwa na cancer. Miss Kara aliongea akiwa na cancer. Sister yako sio bubu. Nyinyi mnatupima TikTok, mnafanya cartel zenyu hapa, mnaibia watu, mnakuja kwa hata hamna document. Guys, these people don't have document, believe me or not. They don't have the documents in question. What they have is woga yenye wanauzia watu. They don't have documents. So Diana Rose anafanya nini na documents za sister ya Malisafi? Ni Diana Rose alichanga? Ni Diana Rose walichanga? Lakini TikTok nyinyi, no problem. Mimi hakuna mtu nitawahi kuogopa. Kwanza hakuna TikTok nitawahi ogopa. Heri niogope kiwete kwa barabara. Nyinyi watu nyinyi mnatuona matako zenyu sana. Nawaambia ukweli, hakuna cancer iko kwa hiyo issue yote. The issue is not cancer. Guys, kila mtu siku hizi ako na cancer, either stage 1, 2, 3, 4 or whichever stage. Sasa mbona Malisafi afiche documents za sister yake ati anatumia free people, anatumia Diana Rose, sijui anatumia nani? Guys, watu si wajinga. It is high time we should tell. Sawa sawa, uwizi inafanyika pahali Diana Rose amewahi nyamaza. Hii TikTok mtu anaweza changa bila Diana Rose kuongea. And why is Diana Rose having documents za Malisafi? Why is Diana Rose having documents za sister Malisafi? Let me say this here on my platform here. Tutakuwa tunachanga bila documents. No accountability moving forward. There is no mimi sitauliza mtu alete document kuja tukuchangie. Because haiwezi kuwa hao watu wadogo kwa comment section ndio tunakanyagia. Hapa mtu akisema kuna cancer ataitishwa mpaka death certificate hapa saa hii. Tutamuitisha mpaka death certificate. Lakini kuna watu wanachanga hata mtu hajui ugonjwa yote inafanyika, tunachanga tu. Mtu akipanda juu kolo, niko na cancer, tutamuitisha mpaka death certificate. Lakini kina Malisafi wanachanga and then wana manipulate people on TikTok through Diana Rose. When Miss Kara alichangia 1 million, Diana Rose alipiga matiti kwa ukuta. Alisema nini ikabaki? Ali attack Meru Pretty to the moon and back. Right now, she is the first person to support kitu watu hawana idea about.
Who knows what Sister Malisafi is suffering from? Nani anajua? Nani anajua? Ainue mkono hapo. Nani anajua? Who knows what Sister Malisafi is suffering from? Hakuna? Hakuna? Tunaambiwa tu ni kama mara catheter imefanya nini, sijui catheter. Mimi nasikia tu anytime Malisafi akiongea nasikia catheter. Sijui catheter imefanya kidney. Sijui catheter. I'm like, nani anajua ana suffer from what? Tunaitisha document, guys, I've posted a video, go and watch. What is difficult for Malisafi kukuja kamera na document hivi, azipange vile nimepanga hizi hapa. Azipange hivi. Hii ni ya 20 tulidiagnose cancer. Hii hapa tulimpeleka hospitali, you can see verification. Hii hapa ni ya KNH, alidiagnosiwa na cancer. Hii ni ya chemotherapy ya kwanza. Hii ni ya liver. As in, what is difficult for Malisafi kukuja kamera na documents? Kwani si Miss Kara alikuja kuongea 3 am? Mbona kwani Sister Malisafi ni bubu? Sister Malisafi ni bubu? TikTokers tuacheni kubebwa fala bana. Nimepost hiyo video, msitupime akili. Mimi hakuna kitu mtu ananiambia. Msitupime akili. Sisi sio wajinga. Hadi Diana Rose anatusomea vitu wana imagine kwa akili. Diana Rose anasoma documents zenye public wali participate. Ingekuwa mtu mwenye ajulikani hapa, tungemwitisha mpaka death certificate. Those document Diana Rose anasoma sio za Sister za Malisafi, ni ya mtu mwingine and I know the source. Ulizeni huyo Magitacha anajua zimetoka wapi. Tuwache kubeba watu ufala. Malisafi, sister yako sio bubu, anaweza ongea. Leta kwa kamera atuambie iko hivi, iko hivi, iko hivi na document. Na watu watachanga. Kila mtu anasaidi wangu, lakini documentation is very important because mnaharibu mchango za hapa mbele. Mtu siku moja atakufa hapa in the name of documentation. Magi, najua vizuri hizo document ni za nani. Hata Magi Tacha anajua document za nani. Guys, mimi ni mkora. Mimi ni mkora, hawezi nifikia. Diana Rose ameniblock kwa platform yake. Mimi ningepanda hapo siogopangi mtu yote. Na nifungue kamera. Because mtu wa kawaida hapa hivi anaambiwangu, hey, sijui oh, lipa sijui nini, documents, birth certificate, uko na burial permit, uko na ndio mtu asaidiwe, anaweza toa mpaka small intestines. Lakini anyway, let me ask a very stupid question. Nani anafunguanga spa when the sister is on a deathbed? Huh? Nani? Wacha nauliza tu maswali. Umejua mimi siogopi mtu yote hapa TikTok. Nani anafunguanga biashara sister yako akiwa anakufa? Nani? Because cancer is a disease watu wameweka hii TikTok, tunaogopa sisi wote. Sasa at the end of the day kila mtu anaogopa hiyo gonjwa, that is why tunachanganga haraka haraka. Haraka haraka tunachanga hata hatutaki kusikia because tunaogopa cancer. Lakini ile ukweli kwa hapa ni wacheni kucheza na TikTokers. Kuna watu kwa section wanataka usaidizi, lakini nyinyi mtaitisha document mpaka death certificate za wazazi wao. Malisafi, kama uko na document za cancer, kwani tutakula document ama if you show us your sister atakufa? Ukienda ushago ndio sister yangu guys, awaambie jina yake, aseme nini namsumbua. Yeye mwenyewe aongee kwa kamera, aseme nini namsumbua. Ni nini ngumu hapo kufanya? Miss Kara si alichangiwa 1 million. What is it? Anaficha nini? Anaficha nini? Enda kwa sister yako ushago. Diana Rose anakusaidia nini? We know ni big deal yenye mko nayo nyinyi wawili. Ni deal wako nayo. Either the ugonjwa sio cancer, number one. Ugonjwa in question sio cancer. Ugonjwa in question sio cancer. Mimi naye hamwezi ni convince otherwise. Cancer wangekuwa wameshakimbia na documents. I know them. Hawa ni wakora wenzangu. Mimi ni mwizi like them. Mimi ni mwizi like them. Ugonjwa iko hapo sio cancer. Number one, that is a fact. Another fact is Diana Rose is hiding something. Diana Rose anakuwa aje na documents za sister ya Malisafi yenye public inaitisha? How? Diana Rose anakuwa aje na Na document zenye watu wanataka. Diana Rose anakuwa na hizo document aje? If public participated in a mchango, they are demanding to know what exactly did we changa for? What is difficult for Sister Malisafi ama Malisafi kukuja kwa kamera atuonyeshe ndio hizi document hapa yenyewe, hii ni first chemotherapy, second one tulifanya hivi, hii ni how much, hii ni how much, hii ni how much. What is difficult there? What is difficult there? Nini kiongea mnaniambia kuma ya bibi yako? Endeni mkarange hiyo kuma mkule. Mimi hakuna mtu atani stop hii TikTok. Hakuna. Hamtaki kuambiwa ukweli. Diana Rose anafanya nini na document za Sister Malisafi? Document zenyewe ha display, anasoma tu. Conclusion, catheter, cathedral, liver cirrhosis. Cathedral stage 64W. Catheter has inflated the ureters on Alpha Cathedral. What is that? Mwache kutupima akili TikTok. Mwache kutupima akili TikTok. Ingekuwa mtu mwingine mngeitisha mpaka death certificate. Ingekuwa mtu mwingine mngeitisha mpaka death certificate on this platform. Ingekuwa hawa comment section, mtu tu hapa mmoja. Mungeitisha mpaka death certificate. Right now mnatuona matako zenyu Diana Rose. Catheter has done cathedral and has joined the All Saint Basilica. The kidney has aligned with Who does that? Who does that? Mwache kupima watu hii TikTok. Watu wa kawaida wanatibiwa vibaya. Let us avoid double standard. Therefore, kuanzia leo hakuna mtu atakuwa anaitishwa document kwa platform yako. Kwa platform yangu hakuna mtu nitaitisha document because watu wakubwa waitishi document. Diana Rose for the first time, Diana Rose kila kitu inakuanga mboka kwake, ukiwa na JB yake, mboka, mboka, mboka. For the first time hawasemi mboka kwa nini? They know what is happening. Na mali safi kwani guys, hata mimi nikiwa na ukimwi nitakuja live kwa kamera niseme, "Guys, I need help. These are my medical reports. Nimepatikana na ukimwi stage 50." Okay? At least then people get to support. Hii yao Diana Rose ndio sasa daktari anasomea venye catheter iko. Venye catheter sijui imeenda ikafanyika nini. Guys, let us avoid all this. Mnaharibu mchango za TikTok za kusaidia watu wanahitaji usaidizi. I tell you. Then Malisafi anafungua hata hana akili. Anakimbia kufungua spa. Nani anafungua spa wakati sister yake ako kwa deathbed? Nani? Nani anafungua spa wakati sister yako ni kuugua na ugua watu wanachanga publicly? Wewe unafungua biashara. Tuseme ukweli, let us be honest. Who does that? Wakati sister yako ni kuitisha unaitisha mchango, wewe unafungua biashara. And then ukiambiwa toa document, Diana Rose ako nazo. Diana Rose. Yeah, Diana Rose has it. Why don't you come on camera tuambie, "Guys, this is what was done. This is how it." That is why I like Baba Talisha. Baba Talisha give us account of one by one of what happened. Hii ilifanyika hivi, akapatikana na hii, wakamtibu hii, wakamwenda kwa hii, tukaenda hii, tukaprocess hii, tukarudi hapa, tukafanya hivi, tukafanya hivi. Akalipa hii, sahii tumekwama hapa guys. As simple as such. As simple as such. As simple as such. So right now Diana Rose amefungua platform kutusi kina Meru Pretty. Sijui yeye Diana Rose, wewe mtu anaweza kusikia mtoto mwenye hajazaliwa. Diana Rose, mtu anaweza kukusikia wewe ya kuamini ni mtu mwenye hajazaliwa. Once amezaliwa tu pakalia ile ng'aa, ataacha kukusikia. Because we know you. Mtu wa kawaida angekuwa amepigwa nyundo hapa TikTok. Mtu wa kawaida ingekuwa ati ndio ako na cancer. Angeitishwa death certificate, angeitishwa birth certificate, angeitishwa uterus, angeitishwa small intestine venye nakaa, angeitishwa kiango, angeitishwa kiango, wangeitisha vitu hata huyu mtu hana. Lakini on this issue, kama Miss Kara aliongea usiku wa manane, Malisafi, mbona usitumulikie sister yako hivi aongee kwa kamera na watu walimchangia? Why are you hiding your sister kama bangi? Mbona unamficha kama bangi?
Sister yako si anaongea? Si nilisikia akiongea na Don the King. Don the King si alimulika ile siku kwa hospitali? Si aliongea? Mbona unaficha sister yako? Kama kuna kansa, mbona niseme guys, so, naitwa Pondi, nasema shukran kwa wale wanisaidia kuniondoa kwenye hospitali. Niko na kansa kiasi fulani fulani. Then mtu mmoja tu anapandisha, only one person anapandishwa kumuuliza maswali mbili tatu, then TikTok itaishi kumsaidia. Hivyo tu TikTok itaishi kumsaidia. Lakini nyinyi mtu anakuja Diana Rose kuna documents za system Malisafi. Lakini mtu wa kawaida hapa akiitisha usaidizi, mtaanza kumuitisha small intestine. Mtaanza kumuitisha, mimi hakuna kitu mnaweza niambia, hakuna kitu mnaweza niambia Diana Rose. Na unajua, wewe hakuna kitu mnaweza niambia. Heri niende nifufue shosho yangu aniongeleshe. Hakuna kitu mnaweza niambia. Wewe bia mafala. Ingekuwa mtu wa kawaida, mungekuwa mshakimbia mkapigia hospitali Diana Rose. Ungekuwa ushapiga hospitali. Si Moinuyu na Kierere. Diana Rose angekuwa ashapiga hiyo Bosongo Hospital, akapigia OCPP, akapigia OCPD, akapigia DCI, akapigia sijui nani. This time round Diana Rose is as quiet as water in Inyungu. Tells you a lot. Customer anakuja kutuambia ziet. You think we can buy? Nonsense. Tumieni akili. Mnaharibia watu wengine. Hii TikTok siku moja mtu atakufa tukiuliza documents hivi za ujinga. Because nyinyi zenyu hamuulizi, lakini watu wengine tutawauliza. Kuanzia leo hakuna accountability kwa hii platform yangu. Nitakuwa nachangia watu bila hata kuuliza maswali. Kolo niko na kansa, namba yako. Hakuna kitu kingine. Kolo mamangu ameaga na ukimwi, namba yako. Because watu wengine hawaitishi accountability. Malisafi anafungua biashara wakati sister yake ako kwa deathbed. How does it make sense to you? Diana Rose badala ya Diana Rose amefungua live 2 hours and what is she explaining? Is a her relative? What is Diana Rose explaining? 2 hours nikingoja documents 2 hours. Oh, cathedral catheter. Watu wana zoom, watu wana zoom tafadhali, watu wana zoom cathedral catheter. Watu wana zoom. Najua mmesema hivi, mimi nasema hivi. I can never involve myself in mchango yenye sijui. Saa hizo mchango ile document. Mimi I can never do this. Anazungukia tu kitu moja. Amefungua live, tunataka document. Malisafi, what is difficult? Go live on camera. Tell us guys, asanteni kwa kunichangia. Hizi ndio documents za sister yangu. Hii ilikuwa first stage. Hapa tulimtibu hii, hapa tulimfanyia hivi, hapa tulimfanyia hivi, namba ya daktari, rubber stamp hospitali. Alafu anakuja kutuambia Dr. Nuru. Sio ni TikToker. Nani ajui huyu daktari anaongelea hapa? Ni yule kwa TikTok. Hiyo daktari Malisafi anaongelea, si mnamjua? Si mnamjua hapa TikTok? Ama si amepanda kwa live yangu hapa? Sema panda kwa live yangu hapa ama hamjui? Hiyo daktari inaongelelewa? Sema panda hapa. Ile siku si daktari alipanda kwa hii live. Yes or no? Huyo ni mkora. Siku hizi hata hospitali yoyote, this is what they do. Let me show you a sample of what they do. Sawa, let me show you something funny enough. Wacha niandike hapa. This is what they do. Ha. Ni aje poa. So tunataka ku cover up story nyingine hapa. Na tuko na pesa fulani. Tunataka kusema huyu ako na cancer. Na kuna kitu nitakupea. Obvious lazima alipwe. So tuambie venye inaweza fanywa nini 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 na mnaweza taka ngapi. That is what the hospitals do nowadays. That is what the hospitals do. Hata sasa nikienda kwa hii chemist kwa mbele yangu niseme niko na mimba, niandikie pregnancy test positive. Nitapewa na niende niseme niko na mimba na nipe 2,000. Sawa sawa. Kwa hivyo tuwache hii mchezo mko nayo ya town. Malisafi, kama sister yako ako na ugonjwa, kama ako na cancer, kuja live on camera, ambia watu guys, these are the documents, because Miss Kara mlimlazimisha akatoa documents mpaka za 2019, I remember, mpaka ya 2013. Sasa sister yako shida yako wapi? What is unique about your sister? Mbona situonyeshe document ndio hizi? Wakuibiwa waibiwe.
Sawa, lakini Diana Rose wacha nimekuwa kwa live yako. Yaani yeye ana Diana Rose alilazimishanga, alitusi huyo msichana anaitwa Miss Kara. Alitusi Mary Pretty. Alitusi Mary Pretty. Hatukulala TikTok wakati Miss Kara aliiba 1 million. Diana Rose alitusi Mary Pretty na mchango zake. Alifanya nini? Right now the ball is in her court. She has fired all the referees. You can imagine? You can imagine? Watu waache kuibiana TikTok. Kuna watu wanahitaji usaidizi hapa. Real. Kuna mtu hapa mamake kwa mochari. Kwao yeye ndio mtoto peke yake, hana baba, hana mama, hana relatives. Anaomba tu pesa kwenda Lang'ata Cemetery. Hakuna mtu anamchangia. Kuna mtu hapa amelala KNH. Hapa alikuja live yangu, amelala KNH. Alipata accident akavunjika hii hii na hii, amebaki na mkono ya left. Hakuna mtu anamshughulikia. Tukimpandisha hapo utasikia wanaanza kumuuliza gari ya number plate yenye ilimgonga. Tusomee number plate ya gari yenye ilikugonga. Tuone kama kwa system. Unajua jina ya driver? Umesema uligongwa kama unacheka ama unalia? Those are the questions watauliza. Lakini ya mtu wanachanga bila kuuliza. Kuna mtu hapa huenda hata mbele Mwenyezi Mungu kulia na lia hana chochote. Kuna mtu hapa anahitaji hata 400, 400 peke yake. Akikuja hapa atauliza kuuliza, umepata accident? Gari ilikugonga, hauna mguu zote. Oh, unajua color ya hiyo gari? Those are the questions they will ask. Then when I talk you call me wivu. Wivu what? Kila mtu atakufa. I don't care about who is dead or who is alive. Kila mtu atakufa. So ile kitu iko hapa ni wacheni kuweka double standard. Changieni kila mtu equally. Mtu akikuja platform ya MC Chris, platform achangiwe equally. There is nothing like hey, tuonyeshe intestine. Tuonyeshe hiyo mguu haiko. Hiyo mguu imekatwa, unajua penye walitupa. Tuone kama ni yako. Kila mtu achangiwe without double standards. Mkuki kwa nguruwe, the same same pain ifeel kwa binadamu. Sawa sawa? Tumeelewana? The same pain nguruwe inasikia, binadamu isikie. Tumeelewana? Muache double standards za ujinga. Because we are tired. Diana Rose is hiding a lot. Sister Malisafi hana cancer. I can, guys, nimewaambia, nimewaamurisha watuonyeshe, wani prove wrong. Sister Malisafi hana cancer. Nimeambia Diana Rose ani prove wrong. Nimeamrisha Diana Rose ani prove wrong kama Sister Malisafi kuna cancer. Prove me wrong. Sawa sawa? Prove me wrong. Kama Sister Malisafi kuna cancer, prove me wrong. Hana cancer. Ni kitu wanafanya hapa kimchezo mchezo. Because nyinyi mnajua venye cancer ni draining. Malisafi anafungua biashara, sister yake kuna cancer stage 4. Jamaa anafungua biashara, ako tu sawa na smile kwa kamera. Anangoja Diana Rose kuja mtetee. Unajua kweli? Mnajua venye cancer ni draining. Ai bana. And then TikTokers, guys, let us fake diseases lakini tuachane na cancer. Kuna familia sasa imeuza mpaka boma yao yenye wanaishi juu ya cancer. To fake magonjwa zote. Please, to fake magonjwa zote, tuwache kufake cancer. Kuna familia saa hii imeuza mpaka boma yenye wanaishi kutibu cancer. To fake kila kitu lakini tuache kufake cancer. Najua cancer ikitajwa watu wana sympathy na kujanga, watu wanafanya nini? Watu wanaanza kuchanga. Diana Rose umesema ati Sister Malisafi anahitaji 27 sessions in one week. Does it even make sense? Ati ako na chemotherapy 27 kwa wiki moja. Nyinyi mshajua mpaka the number of chemotherapy needed. I think chemotherapy mtu anapewanga daktari anaona progress. Yaani, hii TikTok kwani wajinga walirudi? I thought wajinga waliisha. Chemotherapy. Diana Rose ashajua mpaka 27 chemotherapy is needed in one week. Mimi najua daktari wana monitor venye mgonjwa anafanya nini? Anaendelea, wanasema okay, you need another chemotherapy, you come for this date, date, blah blah blah.
Wanasema wako na 27 sessions. Tukitaka medical report hatupewi. Peter Kioi nimekuwa hapa. Peter Kioi, kuanzia leo tuchangia watu bila accountability. Wewe na mimi tunasaidianga sana. I know you one of people apart from kiburi uko na roho nyingine ya mzuri kidogo. Ni kiburi umejaa lakini unasaidianga. Peter Kioi, kuanzia leo tuchangie watu bila kuitisha documents. Because hao wanatupima akili. Hao wanatupima akili. Kwani what is wrong with Malisafi coming on camera kuonyesha all procedures za sister zake, pesa imetumika na kadhalika? What is wrong with that? Ni nini ngumu hapo? Mbona aseme eti Diana Rose ndiye ako na document? Diana Rose anafanya nini na document za sister ya Malisafi? What is Diana Rose doing na document ya sister ya Malisafi? Then mtu wa kawaida akichangiwa hapa, nyinyi mnakuja kusema ni mboka. Kuna mtu hapa mamake amekufa, anataka hata usaidizi hakuna. Kuna mtu hapa maybe ako na hiyo kansa ya ukweli, anataka usaidizi hakuna. What is wrong with just coming live? Kwani Miss Kara alichangiwa 1 million, alikuja kwa kamera kama anaongea. Ile siku niliona Bosca nani, not Bosca, I'm sorry jirani. Don King, Don the Queen akiongea na Sister Malisafi live on camera iko kwa Nkusha, don't know somewhere. Simuliona? When Sister Malisafi alikuwa anaongea na Don King, it means anaweza ongea. Aletwe kwa kamera aongee. Sawa sawa. Aletwe kwa kamera aongee, ambie TikTokers ama watu walimsaidia what is the problem. Ama namna gani? So Diana Rose anaingilia ugonjwa wenye sio family member. Hangeenda kuhandle kifo ya bwana yake. Ha? Kapunye. Haungeenda kwa wewe hata hukuenda kuzika bwana yako, wewe unahandle ugonjwa ya watu wenye utu hujui. What a shame, man. What a coincidence. What a confidence booster. Hey, TikTok. Bwana yako alikufa, hujairudi hata Kenya kusimama kwa kaburi. Lakini Sister Malisafi ndio unachangia. Ha? Unafikiria sisi ni wajinga? Wajinga labda ni conversation, mimi sio mjinga. Hiyo akili uko nayo mimi ni mkora kukuliko. You know. That is why niko kwa hii live. Unajua mimi, you know, I know what you know. Yeah. Wewe hata bwana yako au kuenda kusimama kwa kaburi hivi, in the name of Father the Lord, amen. Meendelea kulala salama bwana yangu, pole si kuja kukuona. Ni kifo na kifo haina pazia. Kwa hivyo pole, haujaenda kusimama kwa kaburi. Mdomo umejaza kama watu wa 50 TikTok. Saa hii Sister Malisafi kwa mpaka na document zake. Kwa hiyo document za bwana yako uko nayo? Ha? Document za bwana yako uko nayo? Hauna? Hata ujue alizikwa wapi? Ni picha uko nayo ya kaburi. What a shame. What a shame. Yaani hiyo bidii ungeweka kuenda kujua bwana yako alizikwa wapi ungekuwa mbali. Hiyo bidii unaweka saa hii. Ungeweka kujua bwana yako alizikwa wapi ungekuwa mbali. Lakini hauwezi kuwa eti wewe ndio kuna document za ugonjwa ya Malisafi, Sister Malisafi. How does it make sense anywhere or not? Na? Does it make sense? Yeah, watu TikTok. That guys, is it ama ni mimi nimefia tu? Umeja niko depression. Is it making sense to watu wako depression? Am I making sense? Huh? Am I making sense? Diana Rose anafanya nini na documents za Sister Malisafi? What is kama yeye hata hajai simama kwa kaburi ya bwana yake aseme in the name of the Father, the Son and the Holy Spirit. Amina. Hajai simama. No double standards. Kaka timre polo e kaka timre piny. Kila mtu atachangiwa bila maswali, bila maswali, bila maswali. Kwani guys, niko sure ingekuwa ni cancer wangetuonyesha day one documents. Niko sure, I'm very sure, 1 million percent. Ingekuwa ni cancer iko hapa, wangetuonyesha day one. Hey. Wangetuonyesha day one ingekuwa ni cancer in the issue hapa. Ingekuwa the issue ni cancer na document ziko. Ai, hata day one tungekuwa tumeshawekwa kwa, hata wangepost kwa platform zao. Wewe sema hapo unaumwa na ni mimi natetea. Ni wewe natetea next. Mamako si atakufa hivi karibuni. Ni wewe natetea, wewe sema hapo ati unaumwa. Mimi ni wewe natetea na uoni juu akili yako ni Diana Rose mko hivi. Mmefungana akili hivi. Because this platform, it only takes a thief to see another thief, to see what another thief is doing. True or false? True or false? True or false?
It only takes a thief to see what another thief is doing. True or false? Hii TikTok. It only takes a thief to see what another thief is doing. Wewe huwezi ona. Because sisi ni wezi. Inahitaji mwizi mwingine kuona kitu mwizi anafanya. Mambo. That is the truth. It only takes a thief to see what another thief is doing. Na hiyo ndio kitu unaona hapa. Diana Rose hata hakusimama kwa matanga ya bwana yake, hata jui kaburi iko wapi. Lakini mambo za watu ta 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 ta. Amefanya, ameiba, amekuja, amechukua, ameenda, ameweka, amelala, amekunywa, ametanga, ametanga. Unashindwa. Unashindwa, what is the problem? Hata jui kaburi ya bwana yake iko wapi, lakini maneno za watu ana investigate mpaka apigie OCPD, ODPP, QRW, PDWO apigie. Unashindwa. Unashindwa TikTok inaendelea wapi? Sawa sawa. Lakini ukweli ni next time kwa platform yangu nitakuja kufanyia watu vitu wanataka kufanyiwa. Hakuna document itawaitisha mtu. Sikudanganyi. Tuchange sisi kwa sisi. Tusaidiane sisi kwa sisi. Wao hawaitishi document, nyinyi mtaitishwa document. Hebu nipe watermelon. Patrick, nipe watermelon kule. Leta watermelon. Sawa sawa. Let us pray shida isifikie comment section.
Hapo nakulanga melon.
Ai.
Karibu sana, karibu sana.
Haya. Wacha niko break guys.
Okay. Wagotee sana. Wagotee sana.
Haya ndio supply wangu melon. Anaitwa Patrick.
Naitwa Patrick mimi, nauza matunda nikiwa hapa Nyamavila. Ukishuka stage ya Nyamavila, kuja tu kidogo utanipata tu kwa hiyo stage tu hapo tu.
Bas.
Nauzia matunda hapo fresh fresh.
Haya.
Yeah.
Mali shwari.
Kabisa.
Haya. Ati hakuna mtu. Yenye mnapeleka malaya mpaka kwa boma ya mtu. Guys, mimi nimewaambia ukweli. Diana Rose najua umekuwa kwa hii live na umenisikiza vizuri sana. Tell TikTokers the truth. Ati account. Me, what do I have to do with a TikTok account? Huh? Na hii account inasaidia nini? Si watu wananijua. Hata nikifungua account sasa hii itakuwa na 1000.